Hivi mchezo wa jana,
Ndiyo. Ehe, mchezo wa jana upi?
I mean, wa Simba huo. Switch tafadhali Mr. Umeme, weke mambo sawa. Mchezo wa jana bwana, mwamuzi ambaye alikuwa anatajwa kuchezesha mchezo, ambaye alikuwa amewekwa, sio ambaye alichezesha mchezo.
Kwani kuna jambo? Ndiyo. Ndiyo.
Ilipaswa pale katikati asimame mwanadada.
Lakini kikatokea
Lakini kikatokea cha kutokea ambacho hata sisi hatujui kilitokea tokeaje.
ghafla
Ghafla binivu wakaja nyuki.
pale.
Ndiyo akachezesha. Sasa ile ni mwanababa au
Lazima umweke mwana
bwana, kulikuwa na tofauti tofauti. Hapa ni kwingineko, sehemu ambayo tunapata wasaa wa kutazama taarifa nyingine nyingi ambazo zimetrendi kwenye mitandao ya kijamii ama zimetrendi sehemu nyingine yoyote.
zilizo trend sehemu tofauti tofauti ya
Na sisi tupo na mchezo wa jana. Mwamuzi wa mchezo wa jana Chisano Gift Peter alibadilishwa.
Mimi nina neno hapo. Mimi ajabu yangu ni eneo moja tu, yani kinachonishangaza au
Switch ya umeme.
ajabu yangu ni eneo moja tu au kinachonishangaza ni kitu kimoja ambacho ni taarifa. Sikupata kuona taarifa ya kwamba mwamuzi amebadilishwa na kama mwamuzi atakuwa ni fulani fulani, lakini ya kwamba mwamuzi amebadilishwa, taarifa haijaweza kutoka, na kwa sababu zipi, ili tuweze tu tuna justification ya kwa nini mwamuzi hajachezesha ule mchezo ambao alikuwa anapaswa kuuchezesha.
Ya kwanza uliiona kwamba mwamuzi atakuwa fulani.
Justification zinaweza zikawa ameumwa moja, si ndio? Au limetokea la kutokea ambalo linamlazimisha yeye asiweze kuhusika kwenye mchezo. Lakini kunapokosekana taarifa za moja kwa moja, na isivyo bahati kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo yalikuwa yanaendelea kuhusiana na huyo mwamuzi.
Ndio.
Umeona?
Ambayo ni yapi?
ulichokisikia wewe ndio hicho kiseme,
Sio kukisikia tu,
Ulichokisikia. Hapa tupo kwingineko.
ulichokiona wewe ndio hicho hicho kiseme.
ni kukiona, sio kukisikia tu.
Jiachie, kuwa huru. Ndio.
Mwamuzi alionekana akiwa amevalia jezi ya timu mojawapo ya ligi kuu.
Tuwe wazi. Tuwe wazi.
Kwa nini unabumba bumba?
Kwa nini
Yani kwa vyovyote vile, hata ikiwa ni timu ya yoyote, mwamuzi unakuwaje moja kwa moja unaonekana kwamba yani weledi wa kazi hauruhusu, na sio kwa waamuzi tu,
Nini?
Yani kwamba
hata sisi tuliokaa humu ndani weledi hauruhusu kwamba mtu aweze kufahamu kwamba mimi nashabikia timu fulani
hebu ngoja kwanza. Wewe tangu umeanza kufanya michezo hujawahi vaa jezi yoyote
ya hapa Tanzania.
hata kama ya Ulaya?
Ulaya nimevaa.
Utofauti wa kuvaa jezi ya Tanzania na Ulaya unakuja sehemu gani? Kwa sababu zote ni issue za kimichezo.
Ulaya ni kwa wenzetu, yani hakuna kwa haya, let's say kwa mfano kwa mwamuzi anachezesha ule Ulaya, anachezesha hapa. Au mimi ninapozungumzia mpira zaidi au watu wanaotaka kusikiliza na kuelewa kilicho ndani zaidi ni wa hapa ndani. Huko Ulaya it's of course hata mtu anaweza akatake it, lakini sio to that extent kama hapa nyumbani. Lakini kwa mwamuzi ni nzito zaidi, kwa sababu mwamuzi aende kuchezesha mechi za kule, anachezesha za hapa ndani. Kwa hiyo anapoonekana amevaa jezi ya timu yoyote ile ya hapa ndani, kidogo inaleta ukakasi.
Kwa hiyo Tatu Malogo alikuwa amevaa jezi ya timu gani?
Anabumba sana.
Ya Simba Sports Club.
Aha.
Ubaya haukuwepo kwenye swala la tatu la yeye kuonekana na ile jezi. Ubaya haukuwepo.
Na jezi ya Simba.
Ubaya haukuwepo kwa sababu yani kama ni kweli wamemuondolea ile mechi kuichezesha kwa sababu jezi ile akionekana jezi ya Simba imetrend, ni sawa na waelewa waliofanya hivyo, kwa sababu pengine wameangalia upepo na pressure iliyotokea nje au labda timu pinzani. Lakini ukumbuke ile jezi hakuivaa, haikuonekana ameivaa hivi karibuni. Alikuwa amevaa zake, yani ni picha ya muda kidogo, watu walifukunyua fukunyua huko wakaiona, wakasema TBT yetu hii bwana, huyu mtu kama alishaikuwa anavaa hizi jezi manake ana mahaba na hii timu. Lakini kiuhalisia Tanzania tu inawezekana isiwe 100%, lakini haipungui 95% kwamba mashabiki wote hata wanaoshabikia timu nyingine bado wana vichembechembe vya Simba na Yanga. Kwa hiyo kuna wakati hata waamuzi na wenyewe ni binadamu, na kabla hawajawa waamuzi walipenda kwanza michezo, ndio maana wakaenda kusomea uamuzi.
Kwa hata waamuzi. Ndio.
Kwa hiyo washakuwa na timu wanashabikia.
Ndio.
Yale ni maisha yake ya kale. Akishaingia kwenye kazi kuna wakati taaluma inamdrive. Kwa sababu huyo ni ambaye mliona jezi yake alivaa kipindi hicho.
Ambao hatujawaona.
Hawa ambao hamjaona Unaweza kushangaa unaona funika kombe matatizo ya kibinadamu, kumbe watu wana mahaba yao ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku kama ni kweli alishapimwa kwa mechi zilizopita, alifanya maandazi ambayo alipimanishwa akaona kwa maandazi yale huenda hii ni ile jezi ile ndio inamdrive.
Aha.
Kama hapana, hakukuwa na sababu ya kufanya hivyo.
Chisano, kuna shida semaje Abdulgafari Ali Chisano Junior?
Unajua kwenye mpira wetu sisi tuna tatizo moja ambalo nafikiri linaweza likaanza kuisha taratibu, lakini sio kwa mara moja. Na tatizo kubwa ambalo tuko nalo sisi bwana, tunaamini kwenye Simba na Yanga sana. Kwa mimi hata leo nikitokea nimevaa jezi za Simba au Yanga, siku kuna shughuli sehemu ambako labda Simba ipo, lakini mimi ninajulikana na timu nyingine, nikienda pale watu nivumilia. Na ndio maana ukienda hata kwa makomando kwenye hizi timu watu wanauza jezi, kama hawakujui hawezi kuruhusu uingie ndani. Yao ni mambo ambayo yamekuwa kawaida sana kwetu, isipokuwa tunatakiwa tuondoe taratibu. Haiwezekani mimi kisa nimepiga jezi, nimepiga picha, nimevaa jezi ya Simba, wewe ndo kwenye mechi yangu utafute mtu mbadala akae baada yangu mimi. No, kwanza unakuwa hauni encourage. Kuni encourage kwako utakutokana na niko kwenye changamoto, upo kwenye bega langu la kulia, unasema hapa tunaenda na naamini tutafanikiwa. Sasa si ukwetu umekuwa tofauti. Ukwetu mwamuzi imagine akivaa jezi tu anaonekana ni kosa, wakati ana mapenzi yake. England kuna marefa kibao pale wana timu zao wanazisupport, wengi wana timu zao wanazisupport. Lakini sasa kwetu sisi labda nafikiri pia transparency haikuwepo. Kuna tofauti kati ya kuwa honest na mtu kuwa na transparency. Transparency, uwazi ambao utajua kila kitu anachokifanya mwenzi wako. Kwangu mimi nafikiri ukiangalia Tanzania kama kuna tamaduni tunatakiwa tuiondoe, ni ya kuamini kwamba bila Yanga na Simba hakuna maisha mengine.
Sawa, huyo ni Abdulgafari Ali anamaliza hivyo. Na sawa, bwana, kwenye kibwagizo cha anga la mbali Abdulgafari Ali Chisano Junior.
Bwana, leo hapa tunamzungumzia Emmanuel Adebayo na yeye anamweka wazi kocha wake bora ambaye amefanya naye kazi. Sasa cha kustaajabisha, unajua ukikaa ofisini muda mrefu na mtu, siku ukiambiwa umtaje kama miongozi wa wafanyakazi bora utamtaja kwa sababu umefanya naye kazi kwa muda mrefu, sasa umemjua uwezo wake wa kuchapa kazi. Sasa kwa Adebayo, kocha alomtaja kwamba amefurahi kuwahi kufanya naye kazi kuliko kocha yoyote amemtaja Jose Mourinho. Sasa cha kushangaza, yeye na Mourinho wamekaa pamoja miezi 6 tu Real Madrid, wakati yeye kakaa miaka mingi na Arsene Wenger pale Emirates. Sasa sababu ni nini? Sababu ni kwamba bwana Emmanuel Adebayo anasema tofauti wa Mourinho na Arsene Wenger ni kama ifuatavyo. Anasema Wenger unaweza ukakosea ukafanya kosa moja mara tatu na lirudia rudia tu hilo kosa, na anaweza asikwambie chochote akakuacha. Akisema siku unaweza ukashangaa na kushtukiza, anakuja anakwambia, akikuona umerudia tena lile kosa, anakwambia hutaki kufanya hivyo, unatakiwa ufanye hivi. Sasa unaweza ukapata picha, eh? Yaani umekosea mara ya kwanza kosa, ya pili ukakosea kosa lile lile la mara ya kwanza, na mara ya tatu ukakosea kosa lile lile ukakosea mara ya pili. Arsene Wenger akufanyi kitu, anakuacha. Alafu anasubiri siku ukirudia tena lile kosa mara ya nne hiyo, ndo anaweza akafungua mdomo akakwambia kwamba hicho ulichofanya sio, hichi ndio. Sasa Adebayo anasema mambo yalikuwa tofauti kwa Mourinho. Anawapenda wachezaji wake na Mourinho alivyo, ukikosea ni hapo hapo mnamalizana.
Makavu live.
Mnamalizana. Yeye kummaliza Mo Salah pale mpaka wachezaji wenzake wa Chelsea walimuonea huruma Mo Salah, Jose Mourinho. Kwa hiyo Adebayo anasema Mourinho anajua namna ya kuongea na wachezaji. Sawa bwana. Anajua kuongea na wewe straight moja kwa moja. Ukifanya kosa tu anakufuata na kwambia bwana, hiyo uliofanya umezingua, utaratibu ulikuwa ni kufanya hivi. Kwa hiyo hiyo imemfanya Emmanuel Adebayo kuvutiwa zaidi na Jose Mourinho kwa sababu anamuona ni mtu ambaye yuko straight kuliko Arsene Wenger. Licha ya kwamba amekaa na Arsene Wenger zaidi ya miaka miwili mitatu. Kwa Mourinho amekaa miezi 6 tu pale Real Madrid, alafu akasema ndio kocha bora yeye kawahi kufanya naye kazi kuliko kocha yoyote.
Bwana, ndivyo anavyomaliza Abdulgafari Ali Chisano Junior kwenye kibwagizo cha anga la mbali.
Tisha kweli kweli.
Ila.